A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukusanya tena hapa kwa lengo adhim la kusomeshana na kukumbushana mambo yaliyokuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tuliendelea na tafsiri ya Suratu Al-Mutwaffifin na tukasoma aya 29 na 30 na 31. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Tukasema kwamba baada ya zile aya za nyuma tulizozisoma ya kufunguliwa milango ya mashindano ya kushindana kuwa katika waja wa kheri au kuzishindania zile neema alizotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wema, ambazo zimetajwa neema hizo za kiroho, za kimwili na neema zingine ambazo zinahudumikia roho na mwili. Allah subhanahu wa ta'ala akafungua ule mlango wa mashindano, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika huko kuwa waja wema basi na washindane wenye kushindana, au na katika hizo neema tulizozitaja kuzipata kwake na washindane wenye kushindana. Kwa hiyo haukufunguliwa mlango mwingine wowote wa mashindano isipokuwa mashindano ya mambo ya kheri tu. Sasa ikiwa amri hiyo au fursa hiyo itatumiwa na waumini, watatokezea watu ambao mashindano hayo wao hawakuyapenda na watataka na wenzao pia wasiyafanye au wasiingie katika mashindano hayo ya kuwa waja wa kheri, kwa sababu watu hao tayari walisifiwa kwamba wao ni katika fujar, waovu, na kila wanapopelekewa aya na dalili na wanaposomewa mambo na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema asatiru al-awwalin. Kwa hiyo wao hayawaingii kabisa haya mambo, wala hawayapi uzito mambo haya. Hawatotosheka watu hao na kwamba mambo yale au hukumu ile iwe katika nafsi zao tu, kwa kuwa hawakupenda wao hawatofanya, na wanataka na wengine wasipende na wasifanye. Sasa baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatupa habari kama ni tahdhir, kutahadharisha tutakapoingia katika mashindano hayo, huo munafasa wa kufanya kheri au kuwa katika waja wa kheri, kutatokezea baadhi ya ishara ambazo ishara hizo zitatoka kutoka kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu ni mujrimin. Mujrimin yani ni wakosa, waovu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia innal ladhina ajramu, hakika ya wale ambao wamefanya makosa, tena makosa hayo ya jinai, kwa sababu jarima ni kosa la jinai. Innal ladhina ajramu, hakika ya wale ambao wamefanya kosa la jinai, kosa kubwa, waovu, wakosaji. Kosa lao ni lipi? Ni lile la kuwa hawakuwa katika watu wa kheri, kukataa kwao kuwa katika watu wa kheri al-abrar, na wakajiingiza katika kundi la al-fujjar kwa nafsi zao na kwa uchaguzi wao wenyewe.
Walichagua kuingia katika kundi la fujar. Kwa lile ni kosa la jinai. Kwa nini kosa la jinai? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameyapambanua mambo yote, yapo wazi. Kheri inajulikana na shari inajulikana, na mwanadamu akapewa kila ya aina ya visaidizi ambavyo vitampelekea kuijua kheri na kuifuata. Akapewa akili, akapewa hisia, akapewa na alama ulimwengu na mambo mengi, dalili, ukumbusho, lakini yote hayo akayakataa. Kukataa kwake ni kosa la jinai. Sasa hao hawatoridhika kukataa wao tu, na wao watataka na wengine pia wakatae. Kwa Allah akawasifu, innal ladhina ajramu, hakika ya wale ambao wametenda kosa kubwa la jinai la kukataa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kukataa kuingia katika wema, na kukataa yale yote walioonyeshwa katika utukufu na uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakataa kutimiza lengo kuu la wao kuwa uungo kuletwa hapo duniani, nao ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni kosa kubwa. Hawatotosheka hawa kufanya peke yao. Kanu minalladhina amanu yadhhakun. Tukasema kwamba Allah kataja ajramu, hakusema kafaru, innal ladhina kafaru au fajaru, waliofanya ufisadi. Hii faida yake kwamba katika hao mujrimun, waovu hao waliotenda makosa, yaweza ikawa ni kafiri aslan tangu mwanzo, kakataa kabisa akida ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yaweza ikawa yeye ni katika Waislamu ambao wanaamini kwamba yupo Allah, kuna mtume, kuna Qur'ani, kuna na mengine, lakini nafsi yake ikawa haitekelezi imani yake kwa vitendo vyake, naye pia atakuwa anaingia katika jarima hilo kosa. Sasa kusema ajramu bila kusema alladhina kafaru, faida yake kwamba inawaingiza wengi, sio tu makafiri ambao wanaabudu masanamu na wengine, hata akaweza katika Waislamu wenzetu nao wanalitekeleza haya mambo ambayo yatatajwa. Wanafanya kitu gani? Minalladhina amanu yadhhakun. Na tukasema kwamba asili ilikuwa minalladhina amanu iwe mwisho kimpangilio wa kilugha, innal ladhina ajramu kanu yadhhakuna minalladhina amanu, lakini imetangulizwa minalladhina amanu kuonyesha kwamba hivi vitimbi vyao vyote walengwa hasa ni hawa ambao amanu, wameshikamana na imani yao, wanaendelea katika kuthibiti katika imani yao. Wanafanya nini? Yadhhakun. Tukasema kwamba kitendo dhahika inakuja na mutaaddiat nyingi, dhahika bihi, dhahika lahu, dhahika minhu, dhahika ala. Kwa hiyo hapa imekuja innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, kwamba hawa walikuwa wanawacheka au wanawafanyia kejeli, wanawakejeli. Yadhhakuna minhu, kwa maana wanawafanyia kejeli, wanawadharau, wanawashusha thamani wale waumini ambao wameshikamana na imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hawa mujrimin hawa wataanza kufanya kejeli, sawa ni ikiwa kejeli hizo za maneno au za vitendo, kejeli hizo za waziwazi au za moja kwa za kujificha. Kwa hiyo hatua ya kwanza watakuwa wanafanyia kejeli. Kejeli zile huenda zikazaa matunda za kuwatia kidogo kusitasita waumini, wakasema bwana nafanywa kejeli mimi bwana siku hizi, basi jambo ile silifanya kwa sababu ya kejeli. Lakini kama atakuwa akaendelea muumini katika kuthibiti kwake, ataendelea na kufanya yale mema ambayo kaambiwa ayafanye. Hawa hatua ya kwanza itakuwa ni kejeli. Ya pili, wa idha marru bihim yataghamazun, na pale ambapo watapita, ima hao fujar hawa almujrimun kupita kwa waumini, basi yataghamazun, takuwa wanakonyezana, kuonyesha ishara pia ya kutekeleza ile kejeli kwa vitendo. Ndo hao tulokwambieni mashehe hao, ustazi huyo, Yataghamazun. Alghamz ni kuashiria kwa kutumia jicho au nyusi, kwa nyusi hivi au kafumba jicho kwa kukonyeza. Ghamz, kuna hamzun na lamzun na ghamz. Ghamzun ni kufanya kwa ishara ya nyusi au ya jicho, kuashiria kwamba mtu wenyewe ndio huyo kwa tukimzungumza jana kule, au sasa hivi anafanya huyo hapo anasali, ukaashiria kwa nyusi au kwa jicho. Ni ishara ambayo inaonyesha kuna kushushwa kitu thamani kidogo hivi, au kuwa lile jambo lake linalofanywa yule mtu ni jambo geni, ndo huyo mtu wenyewe. Yataghamazun, sawani ikiwa hao waovu ndo wanapita kwa waumini au ikiwa hao waumini wanapita kwa waovu. Yataghamazun. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, na hawa waovu hao mujrimun wanaporudi kwa watu wao. Wafasiri wakasema ahlihim yaweza ikawa ni watu wao wa nyumbani, lakini tafsiri iliyopendekezwa zaidi kwamba watu wa namna yao watakaporudi kwa watu wa namna yao wale, ikiwa watu aina fulani, labda ni watu wana kikundi kina maasi ya fulani, labda walevi au wavuta bangi au wala riba, itakavyokuwa, watakaporudi kwa waovu wenzao, watu wa aina yao, inqalabu fakihin, wanarudi hali ya kuwa wanarudi kwa vicheko vya kejeli, sawa sawa na kwamba wanafanyia uchepe, yani wanafanya wale muuminin wale ni kama machepe fulani hivi ambao wanapaswa kuchekwa. Inqalabu fakihin. Kwa hiyo ima atakwenda kumfanyia kejeli ya vitendo au maneno, labda kwa kumshawishi, wacha hivi, kwa nini unafanya hivi? Halafu atakaporudi kwa watu wenzake wale waovu wenzake, anarudi na habari za yule mwingine, yule mu'min, ambayo habari hizo zitakuwa ni sehemu ya uchepe, yani kumfanya yule mtu mu'min yule kama ni challenge. Kwa hiyo wanacheka kwa ajili ya kumcheka yule mwingine. Alikuwa kwa ustazi hapo, inakwenda habari pale, kanaambia hivi, kanaambia hivi, kanaambia hivi, vicheko vinatawala. Kwa hiyo ile fakihin kwa maana wanacheka kwa sababu ya uchepe fulani uliofanywa au waliofanya wao. Kwa hiyo wanarudi hali ya kuwa bado wanaendeleza ile hatua ya kwanza ya kejeli. Hii kejeli imekuwa kama ni silaha ambayo waovu wanaitumia kuwafanyia waumini. Hata mitume walifanyiwa. Nuh pamoja na kulingania kwake miaka yote hiyo, akafanya kazi mbalimbali, ikawa anafanyiwa istihzai baada ya kuwa anachonga lile jahazi, kupewa amri kwamba tengeneza, wasna'il fulka, tengeneza jahazi ili watu wapande. Wakawa wanapita wale waovu, wakawa wanamwambia asirta najaran baada an kunta nabiyya, sasa umekuwa seremala baada ya kuwa mtume, utume ushakushinda, sasa umekuwa mchonga mbao, seremala. Istihzai anafanyiwa na vitimbi mbalimbali ambavyo wamefanyiwa mitume na watu wa kheri na wengine. Sasa zile zote ni silaha wanazozitumia hao waovu ili kwa mambo mawili. La kwanza, kuthibitisha wao kwamba wako katika haki, kujilinda kwamba sisi tunavyofanya ndivyo na wanavyofanya wale sivyo. Kwa hiyo kejeli zote hizo wanazozifanya ni kuthibitisha au kujithibitisha hali zao katika yale wanayoyafanya wao kwamba haya ni sawa. Ya pili, sababu ya pili ya wao kufanya kejeli ni kuondoa intibahi za watu, watu wasio na concentrate na yule mtu, wa ihtimam zao ziwe kwa mtu mwingine, kumtoa yule mtu thamani akaonekana kama ni mjinga fulani hivi. Kwa hiyo mtu hatakuwa na wakati wake wa kumsikiliza. Kwa hiyo ni kama kuondosha masikilizo ya watu, wasimsikilize yule mtu au wamtoe thamani, wasimfuate, wasisome kutoka kwake na mwingine. Kwa hiyo hufanya hizi kejeli kwa malengo mawili. La kwanza kubwa ni kuthibitisha ile hali yao kwamba sisi ndio tupo katika njia sahihi na huyo au hao wao wako katika njia iliyokuwa sio. Kwa hiyo anapiga ndege wawili kwa jiwe moja, anajithibitisha yeye Kisha anamvunja yule mwingine ili kuondoa mazingatio ya watu kwa yule mtu huyo mu'min. Kwa hiyo watu badala ya kumfuata yule wasimfuate, kwa sababu yule ana porojo, ana hivi, ana hivi, ana hivi. Kwa hiyo watu watakuwa hatumii muda wao kwa ajili ya kumsikiliza au kumfuata au kumwiga yule mtu. Wakati huo huo wao ndio wanaonyesha kwamba wako katika njia sahihi, kwa hiyo watu wawafuate wao. Kwa hiyo zinaanza zile kejeli ili kumvunja nguvu yule na kujipa nguvu wao. Ndio mtindo ambao wanatumia hao waovu kama ni silaha. Lakini wanaposhindwa, wakionekana huyo mtu bado yupo kathibiti katika mema yake na bado ule munafasa anaendelea kuufanya, sasa wanaingia katika hatua za juu zaidi. Badala ya kejeli na kufanya uchepe, kejeli na uchepe haukufaa. Yule mtu hakujali, katia pamba katika masikio yake, hakusikia sisi tunavyosema. Kumcheka kote kule, kumsanifu kote na kumtoa thamani kote, bado ala alaqali yeye kathibiti, japo kwa wengine hawakumfuata au hawamfuati, lakini yeye bado anaendeleza ule mwenendo wake katika kuwa katika wema. Sasa hapo wanatoka katika step hizo za kejeli ndogo ndogo, wanakwenda katika step za juu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Kwenye kuitafsiri hii aya, wafasiri kama kawaida wanasimama na kuchambua katika baadhi ya vipengele. Wa idha ra'awhum, na pale wanapowaona. Nani muonaji? Hawa almujrimun alladhina ajramu. Wa idha ra'awhum, pale hawa waovu wanapowaona hao almu'minin, wema. Neno ru'ya wafasiri wakalitafsiri kwa tafsiri mbili. Yawezekana ikawa arru'ya alainiya, kwa jicho. Arru'ya alainiya, wa idha ra'awhum, pale wanapoona hivi kama tunavyoonana sisi, anamuona labda anasali, anamuona labda anatoa sadaka, anamuona labda kavaa kivazi kizuri, anamuona labda anafanya wema fulani utakaokuwa. Wa idha ra'awhum, na pale ambapo watawaona kwa kuwashuhudia kwa jicho, arru'ya alainiya, yani waovu wanapowaona wema almu'minin. Kama waje watuone sisi tumekaa hapa tunasikiliza darsa, wa idha ra'awhum, pale wanapowaona kwa macho yao, arru'ya alainiya. Wafasiri wengine wakasema inawezekana ikawa hapo pia tafsiri ya mbali zaidi, arru'ya alaqliya, ni muono wa akili wa kuwatathmini, kwa maana kwamba na pale ambapo wanawatathmini kwa akili zao, sio kuona kwa jicho. Wafasiri wa kundi lingine la pili wanasema yawezekana ikawa ru'ya al-aqliya, kuona kwa akili, kwa maana kwamba na pale ambapo wanawatathmini, wanapokaa wale waovu wakawatathmini wale wema, nayo hiyo pia inawezekana. Kwa hiyo wa idha raauhum, pale wanapoona imma kwa jicho lao, yani waovu wanapoona wema kwa jicho lao. Fasiri wengine wakasema wa idha raauhum, na pale ambapo waovu wanapowatathmini wema, wakaweka kwenye mizani zao na vipimo vyao, wakaanza kuwasoma, kwa nini huyu anafanya hivi, mbona akafanya vile. Wa idha raauhum, na pale ambapo wanawaona waovu kuona wema kwa jicho lao, ru'ya lainia, au pale ambapo wale waovu wanapowatathmini hawa wema, qalu inna haulai ladhallun. Hapa napo kwenye qalu napo pia inawezekana ikawa alqaul bi allisan, inaweza ikawa alqaul bil lisan, ikiwa kwamba raauhu kwa jicho, wanapoona kwa jicho watasema kwa mdomo. Wakasema pia qalu kwa maana asdarul hukm, Washawatathmini kisha wanatoa hukumu ya tathmini yao, ndio qalu. Wa idha raauhum, na pale watakapoona kwa jicho, qalu, watasema kwa ulimi, watatoa maneno. Tushawaona hawapa wanasali, watarusha maneno, watasema. Ikiwa wa idha raauhum kwa arruya alaqliya, kwa kuwatathmini, wakikaa wakiwatathmini, wanafanya qalu, watatoa hukumu, watawahukumu. Si lazima iwe mbele ya wale waumini wenyewe, wao watawatathmini na kuwatolea hukumu. Hukumu ipi au kauli ipi wataisema? Inna haulai la dhalun, hakika ya hawa ni watu wapotovu waliopotea. Kwa hiyo kama waovu watawaona waumini wanashindana katika kheri, wao hayataki mashindano yale. Watakapoona kwa macho yao wanashindana, bwana naye atakaa safu ya kwanza, naye atakwenda kuadhini, naye anafika msikitini mapema, naye atafagia msikiti leo, naye atakapoona watasema kwa ulimi wao kwamba hawa wamepotea, hawana kazi, watu wazima wamekaa wanashindana, nani atafagia msikiti, nani atasafisha choo, sijui nani atasaidia. Watasema kwa ulimi watakapoona kwa macho. Ikiwa tutachukua tafsiri kwamba watakapotathmini waovu, watakapotathmini wema, watahukumu, qalu, watahukumu kwa kuwapa thamani hawa watu wa kusema inna haulai la dhalun, hakika yao hawa watu wapotevu. Tafsiri neno kwa neno. Sasa neno dhalun wafasiri nao pia wakalichanganua. Dhal asili yake ni kitu kilichopotea. Dhalun ni mtu au kitu kilichopotea, kilitakiwa kiwe sehemu fulani, hakipo, ima kimepotea hakionekani, au inatumika zaidi kupotea kwenye njia, sababu kitu kilikuwa hakionekani unaweza kusema mafqud, hakionekani. Lakini dhal aliyepotea njia. Kwa hiyo hukumu walioitoa hawa waovu dhidi ya wale wanaoshindana wema wale, kwamba hawa minadhalin, amepotea katika wale wapotevu. Sasa ni ipi adhalala iliyokusudiwa hapo? Ni upi upotevu? Je, ni upotevu huu ambao tunamuomba Allah asituingize katika upotevu huo tunaposimama kwenye sala ghairil maghdubi alaihim waladdallin, au upotevu wa njia ipi? Wafasiri wakasema kwa sababu hukumu hii iliyotajwa hapa imetoka kwa almujrimun, waovu ambao wao tayari washatenda kosa lililopelekea wao wapewe jina au sifa ya kuwa waovu. Kosa lao lililowapelekea wao waingizwe katika hukumu ya waovu ni kupotea njia, kama tulivyotangulia kusema, walitenda kosa la jinai kwa sababu hawataki kutekeleza wajibu walioumbwa kwa ajili yake. Waliumbwa waje kuabudu, hawakutaka kutekeleza wajibu, hawakuamini kabisa. Kwa hiyo wakaingizwa katika kundi la fujara waliofanya kosa kubwa kabisa la jinai. Ikiwa huyo aliyetenda kosa anatoa hukumu ya kumhukumu mwingine kwamba na yeye kapotea, hukumu hiyo bila shaka atahukumu kwa uoni wake, sawa, uoni ambao tayari ushapotea tangu huko, tangu mwanzo. Kwa hiyo bila shaka hukumu yake nayo itakuwa inaenda kule kule kwenye njia ya upotevu. Haiwezekani kwamba yeye kapotea alafu atoe hukumu ya sahihi kwamba mimi ndo au wale kule ndo wamepotea. Kwa hiyo hii hukumu imekuja kutoka kwa wapotevu kwamba hao waumini adallun, wamepotea njia. Sasa ni ipi dhalala iliyokusudiwa hapo? Ni njia kwamba imepotea njia ya kuwapeleka kwa Allah au imepotea njia gani? Wafasiri wakasema hapa zinaweza kuingia tawil tofauti tofauti, kwa sababu hukumu aliyotoa ni hukumu mutlaq, ni hukumu iliyokuwa Kabisa ya wazi. Wakasema adhalun kwa uoni na mizani za hawa wema, kwamba upotovu wao hawa wema hawa ni kwamba wamefadhilisha vitu ambavyo hawavioni, wameahidiwa juu ya vile vitu ambavyo wanaviona na wanaishi navyo. Kwa hiyo huu utakuwa ni ujinga kwa wao. Siyafahamika? Wameambiwa kuna pepo, kwa hiyo wakajikaza, wanasali, wanatoa, sio wanafunga, wanataka pepo, pepo ambayo wanahadithiwa tu, haipo. Lakini huku kuna mambo ambayo wanaweza wakayashika wakastarehe nayo wakayapata. Ulevi upo hapa, huu nauona. Kwa nini useme mimi siutaki huu na utaka peponi ambao haupo? Huu kwa mizani za hawa huko ni ujinga. Sinafahamika? Huyu eti kaacha kunywa pombe kwa sababu anasema mimi nataka pombe ya peponi, tumeambiwa kuna mito ya pombe. Kaahidiwa tu, jambo halipo na wala halitotokea kwa imani zao. Anasubiri kilichokuwa hakipo kuliko kilichokuwepo. Hii ni dhalala, upotevu. Wengine wakasema dhalal waliokusudia hapa kwamba hawa waumini wao wametoka katika njia ambayo hawa waovu wameshikamana nayo tangu enzi na enzi, nayo ni ile njia ya kuabudu masanamu na dini nyingine, kwa sababu wanapopelekewa ujumbe wakasema inna wajadna abana, sisi tumewakuta baba zetu wanayafanya haya mambo na babu zetu huko. Sasa unapotoka katika hii njia ambayo sisi tumeirithi kutoka kwa babu zetu, alafu ukaenda pembeni ukasema sijui mimi namwabudu Mungu mmoja, mimi sijui nasujudu, mimi sijui natoa, mimi nafunga, dhalal, ni upotevu. Vipi utoe kwenye njia ambayo wewe umezaliwa umewakuta wazee wako wanayafanya, alafu sasa hivi unakuja unatuambia kuna Mungu mmoja, sijui shakifai, dhalal. Oh, inna haulai ladallun. Kwa hiyo adhalal hapo unaweza ukasema kwamba hawa wajinga, wamewahukumu watu wema kwa ujinga, kwamba ni wajinga. Ujinga wao kwamba wamefadhilisha maisha ya akhera ambayo hawayajui na wala hayana uhakika, na kuyaacha haya maisha ya dunia ambayo wanayaishi hapa. Wewe unaambiwa hichi kitita chukua, tunakupa milioni 2 hizi na hii riba milioni 1. Unasema mimi sihitaji kwa sababu Allah akatukataza kula riba, sijui kutoka kuna adhabu hii, adhabu ambayo hujamuona hata mtu mmoja akahukumiwa. Wangapi washakufa sasa hivi na wamekula riba, lakini hata mmoja hajaja akasema bwana wewe kweli kule kuna ya mambo ya kula riba, alafu naikataa. Aljahl, ujinga. Kwa hiyo hawa watakaposhuhudia kwa jicho wakawaona hawa waumini wana practice yale mambo, watawahukumu kwa ujinga, watasema inna haulai ladallun, hakika ya hawa ni wajinga, wamepotea, washamba, hawaendi na wakati, wako nyuma, wamepotea njia. Watu sasa hivi wanaelekea kwenye science na technology, wewe unatuletea mambo ya kishamba. Sasa hivi tunaambiwa unaweza ukasali online, wewe unatuambia tukasali jamaa msikitini. Mfano. Sawa. Watu sasa hivi wanaangalia sijui kuna nini riba dhaifu, sijui kuna riba nafuu. Wewe unasema tena nafuu huitaki, ushamba. Wewe unapata fursa, unakuja unahudhuria hafalati zile, kuna wanawake, kuna vinywaji, badala ya kujiachia unasema inni akhafullah, ushamba. Sasa hivi maisha sasa hivi hayataki hayo bwana. Maisha sasa hivi ujichanganye, zitakuja. Inna haulai la dhalun. Kwa hiyo hawa waovu hawa watakapokaa kuwatathmini hawa wema wanaoshindana katika Kufanya mema, watatoa hukumu hiyo kwamba hawa watu washamba, lugha safi kabisa, hawaendi na wakati, wajinga. Sasa hivi wakati dunia hii inatakiwa sasa hivi mwanamke mwanamme usawa, wote sawa. Sasa hivi sijui kuna sijui huria, uhuru wa nini, sijui wa kujielezea, sijui uhuru wa kuchagua, sijui uhuru wa nini, mambo mengi yataletwa. Kwa hiyo watakaposhindana wale waumini na kushikamana kuwa katika wema, zitakuja. Sasa hapo mtu kwa mujibu wa nguvu yake katika kuthibiti, kwanza taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha inarudi katika nafsi yake, ataweza kuthibiti au hatoweza, nafsi yake itamsukuma au ataweza kuidhibiti nafsi yake. Lakini hawa watu watatoa hukumu hii. Hivyo hivyo wafasiri katika hii inna haula ila dhallun, wakachambua akasema, ukiangalia hiyo sentence hiyo kuna vigogotezo vitatu: inna na kutumia haulai ishara na lamu la dhallun, na vigogotezo vitatu kuanzia viwili mpaka vitatu na kuendelea, ni kwamba jambo hilo lililosemwa hivyo, habari hiyo iliyotolewa ni habari ambayo itabaki hivyo hivyo na itatokezea hivyo hivyo na itaendelea kuwa hivyo bila mabadiliko yoyote. Kwa maana hiyo, je, tufahamu kwamba hukumu yao inna haulai la dhallun ndiyo hukumu itabaki kuwa hivyo hivyo, kwamba sisi kweli tumepotea, au tuifahamu vipi? Tumefahamika? Napokuja vigogotezo katika lugha ya Kiarabu kuanzia viwili mpaka vitatu, maana yake hilo jambo lilotiliwa mkazo hilo litatokezea na litakuwa hivyo hivyo bila mabadiliko. Sasa je, hiyo maana yake kwamba kauli yao ni sahihi kwamba sisi ni washamba, hatuendi na wakati, au vipi? Wafasiri wakasema hii inarudi katika hukumu ya hawa walioitoa. Nani kaitoa hukumu? Hukumu imetoka kwa waovu. Vigogotezo hivi maana yake kwamba wao hao almujrimun, hukumu hii na tasawuri yao hii dhidi yetu haibadiliki. Haina maana kwamba kweli sisi ni washamba au hatuendi na wakati au watu tuliopotea. Vigogotezo hivi vilivyotajwa ni kwa mujibu wa uoni wa hawa waliotoa hii hukumu, kwa maana kwamba fikra zao na akili zao na imani zao dhidi yetu zinatuona hivyo. Kwa hiyo fikra zao hizo sisi tutabaki kwa wao kuwa ni washamba tu, tutabaki kwa wao kuwa ni watu ambao hatuendi na wakati, tutabaki kuwa ni watu ambao kwa wao ni watu kama vile majahili hivi, hatuna akili. Wewe unarukuu, unasujudu, unasema, unazungumza, unayezungumza naye humuoni, unayemsujudia humuoni, humsikii kukujibu, unamuomba lakini hakujibu, unazungumza na nani? Ushamba, ujinga. Sasa wao wataendelea kutuona hivyo, kwa maana kwamba hawatoacha. Inaunganika na ile ya mwanzo, innal ladhina ajramu kanu. Kama mnakumbuka tulisema kwamba hii kana ni mustakbal, ina aina mbili, kuna tama kwamba hii walikuwa na hawatoacha, inaendelea. Hawa ni watu ambao wana tabia hizi walipopita, wa sasa na baadaye. Kwa hiyo uoni huu au uoni kama huu walikuwa nao watu waliopita, tunao sasa, na vitakapokuja watakuwa nao uoni huu. Kila ukishikamana na dini, ukishikamana na jambo la kheri, ukitaka kuwa mwema, unaonekana kwamba mshamba, unakwenda huendi na wakati, upo nyuma, kwa sababu ya kushikamana na dini. Yale ule munafasa ule uliofunguliwa, ukienda nao basi utaonekana hukumu hiyo itabaki kuwa katika akili zao. Kwa hiyo wanapokaa wakitathmini, wanatuhukumu hivyo kwamba hawa watu ni wajinga, Washamba, hawendi na wakati. Sasa fikra hizi zinapandikizwa kwa vijana wetu, watoto, vijana, zinaingizwa. Kwa hiyo anakulia nazo kwamba ukitaka maendeleo na ukitaka kuwa mstaarabu maridadi, basi tafuta jinsi iliyochanwa uvaa. Tafuta jinsi iliyochanwa ukanunue 100,000, sio maana mambo ya ajabu ajabu utakuwa nguo imechanwa alafu unauziwa ghali. Sasa sijui nani mjinga baina yetu na wao. Nguo unavaa kwa ajili ya stara imechanwa, alafu unauziwa ghali kuliko hiyo nguo ambayo iko safi kabisa haijachanwa. Alafu ule ndio ustaarabu. Ukivaa nguo iliyokuwa labda umevaa kanzu au nini, unaonekana mshamba. Sasa wengine wanabaki nazo zile fikra katika akili zao, hadhihirishi fulani kidogo ustazi yule kidogo, mambo haya si mambo yake, msimwalike kwenye mambo haya. Inabaki katika fikra zao. Wengine wanazitoa kwa maneno, kuambia bwana, akhi bwana, kijana mdogo unajitia kwenye mambo hayo, angalia dunia yako. Hata dini inasema kwamba usiache dunia. Zinakuja zile fikra. Kwa nini? Kwa sababu kaamua tu kuwa katika wema. Kwa hiyo watakwenda, zinakuja zile kwa sababu tayari washakuhukumu kwamba ni ushamba, haendi na wakati. Vipi wewe kijana, kila wakati makanzu unajizeesha, kuona kama mtu mzima, kutwa msikitini, kutwa madarasa unahudhuria, wenzako sasa hivi wanapiga madili, sio wanafanya nini. Wewe vijana zinawaingia zile, wanaona kumbe huko kweli hamna maslahi huko, ukitaka kula good time twende huko. Kwa hiyo utakuta kijana kaeka nywele, piga majinzi. Hatusemi kwamba kuvaa jinzi haramu, la, lakini ule muonekano na zile kufuata sasa yale mambo, ikawa tena sala zinampita, mambo yake tena habagui halal na haramu, twende tu, nataka maslahi ya dunia. Na wanadamu tushaambiwa bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Tabia zetu sisi tunapenda kuyafadhilisha maisha ya dunia, wakati akhira ni inayobaki zaidi na ndio inayodumu. Kwa hiyo hizi fikra zinapandikizwa hasa kwa vijana, inaweza kuwa watu wazima wasikujie kabisa akakuuliza, au kama mtu afriti kweli kweli kakusudia sasa kutoka katika njia iliyonyoka, kila wakati atakukumbusha ya zamani, labda mtu kateleza zamani kayafanya, kafika kwenye eji karudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kawa mtu mwema, anafanya ya kheri, anafanya ya nini, ikawa yuko mtu hapendezewi na yale, akaanza kumbomoa sasa, kumwelezea zile lamzun na hamzun na ghamzun. Ana alikuwa chapombe kweli kweli, siku hizi mashaallah atoke msikitini, kawa sheikh, anawezekana akampa jina Alhaj au nani sijui, yote ile ni kumfanyia sukhria, istihzai, ili ataraja arudi kidogo, ajihisi kama mimi kule nilipokuwepo kumbe nilikuwa hivi, sasa hivi watu wananitoa thamani, wananiona si wa maana, wananiona hivi. Lakini qalil, yani ni mara chache sana kukuta madhara kama hizo, labda mtu kaamua kurudi kashajifahamu, ikawa anafanyiwa kama hizo. Lakini malengo hasa wanalengwa vijana ambao wako maskulini, wako wapi madares, wanapigwa kwenye ubongo wao kwamba sasa ukitaka maendeleo hamna neno, ukiwa mkichanganyika wanaume na wanawake hamna neno. Na wanapatikana mara moja. Kwa masomoni nilikuwa nimesoma na mabinti wawili, mabinti wengi ni mchanganyiko wanawake na wanaume, lakini kuna mabinti wawili walikuwa multazimat. Multazimat mashallah, yani ni watu wana heshima zao, ni watu ukiwaona wana dini, wanavaa zile niqab, usikii sauti zao watu. Hata darasani kuuliza swali au kuulizwa tabu sana kusikia sauti. Kipishana kwenye korido hivi anaweza kukumbatia ukuta. Lakini wakapatikana hao almujrimun, Ajram ambao wanaingiza fikra kama hizo kwa wanafunzi au kwa vijana. Baada ya miaka miwili wamebadilika tamaman, wamebadilika totally kabisa. Ikawa sasa katika viranja wa darasa wao wanaongoza, katika mazungumzo haya ile hadhi ile ukuta wa haya ule umeondoka. Anaweza akakuita ukiwa mbali, anaweza akakuita ukiwa karibu, anafungua mazungumzo yo, yani ni watu wamekuwa mutahadhirin, watu walioendelea sasa. Zile yale makubi marefu yale manini yote yameondoka. Siri yake walikoshwa wao ajramu wao darasani zinatupwa tupwa kidogo. Sasa hivi kufanya hivi ushamba, kufanya hivi, wanachukuliwa pembeni kidogo mpaka wamebadilika. Kwa hiyo kule kuwa kwao wema, wameonekana washamba, hawaendi na wakati. Subhanallah, kwa taufiki Allah kidogo iko mbali na wao, na nafsi zao zimewachukua, wametoka katika ile njia ya haki wakaingia katika sasa kufanya tabarruj, kwa tena mapambo yanaonekana, kwa mabuibui ya stara yakawa ya wazi, sauti zilikuwa sikilikani, zikawa zinapaa na mengine, kwa sababu wale ajramu wale mujrimun ambao ni katika hao Waislamu, hawakuwa na makafiri, ni Waislamu, lakini mtazamo na ile hukumu walipotuweka katika mizani kwamba wewe ukiwa multazim ni mtu mshamba, huendi na wakati. Kwa hiyo zinakuja zile kejeli kejeli, zinakuja mpaka kwa maneno na vitendo, wameweza kuwaghururu, wamewatoa katika njia na kuingiza katika njia nyingine totally kabisa. Kwa hiyo hukumu zao hizi au hii hukumu yao haituondoka katika fikra zao. Ndio maana imekuja vigogotezo vitatu: inna haulai la dhallun, hakika yao hao wanaoshindana katika wema, hao bwana ni wajinga, hawana thamani, wamepotea njia. Kwa hiyo wao wanajihisi kwamba wapo katika njia sahihi, na hawa wanaoshindana katika wema hawa wapo katika njia sio iliyokuwa sio sahihi. Kwa hiyo wanafanya juu chini kuwatoa. Firaun alipopewa dawa na Musa akamrejesha kule alipokuwa mtoto, kule alipokuwa mtoto kule. Wewe unatujia sasa hivi wakati huo ulikuwa hapa tangu mdogo, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, na umefanya mambo yako mengi ambayo umeyafanya hapa, alafu unakuja sasa hivi unasema sijui mimi nilokulea sipo katika haki, wakati nimekulea hapa na wewe umeyafanya haya mambo, wewe ndio kwenye haki. Anarejeshewa kibao Musa. Kwa hiyo Firaun kajiona yeye ndio yupo katika, na akatangaza mwenyewe, qala Firaun la urikum illa ma ara, mimi bwana hapa hamuoni chochote isipokuwa kile ninachokiona mimi. Wama ahdikum illa sabila rashad, na mimi sikuongozeni isipokuwa katika njia iliyonyooka yenye uongofu. Wewe kajihisi katika uongofu na Musa yupo katika na akafikisha fikra kwa kaumu yake, akamwambia mimi naogopa atakubadilishieni dini yenu huyu. Huyu Musa huyu ninachoogopea mimi atakubadilishieni dini yenu na ataeneza katika ardhi ufisadi. Kwa hiyo mizani kaibadilisha kwamba Musa analeta ufisadi, yeye ndio yupo katika haki kwa uoni wake, na uoni ule hakubadilisha mpaka kaona sasa haki kweli. Sasa hivi mimi nakwenda zangu na yale ananiambia Musa ndo ya haki, ndo akatangaza kwamba mimi sasa hivi amantu, nimeamini kile alichokiamini Bani Israili. Akaambiwa al-an, wapi sasa hivi tena ndo unasema tulipokujia kule ulikataa. Kwa alibaki katika ile tasawuri yake ya kuona wema ni uovu, ni ushamba, mpaka kaondoka katika ulimwengu. Na hawa alfujar hawa almujrimun, wao hukumu yao kutuhukumu sisi kwamba sisi ni watu tuliokuwa hatuna thamani, watu wa shamba, itaendelea Na watafanya, watasema, wataonyesha, watashawishi, watafanya kila kitu ili tusishindane katika kuwa katika wema. Nini unakwenda kusali akhi, utawahi kusali, jamaa zipo tele, usende. Wewe unataka kwenda Maka sasa hivi, bado kijana, ushajiandaa, utaweza? Ushawishi unakuja, wewe ukienda Maka bado kidogo, ukirudi utakuja kuteleza tena, sio mambo hayo. Kama vile labda tuna dhamana ya umri baina ya mwanadamu na Mola wake, kama mimi bado na miaka 50 mbele au vipi. Kwa hiyo vishawishi vingi utakapovifanya na wao wataleta vishawishi vyao. Usiende huko, usifanye, au utakapolifanya unataka ufanye kwa njia wanayotaka wao. Yote hayo kwa sababu ya uoni wao au tathmini yao kwetu, kutathmini sisi kwamba sisi ni watu tuliopotea njia. Ulimwengu unakwenda huku, sisi tunasema tunashikamana na kitabu, huku hatutaki. Ulimwengu unasema changanyikeni wanawake na wanaume, huku tunaambiwa wanawake na wanaume tusichanganyike. Ulimwengu unasema hamna neno kupeana mikono wanawake na wanaume mkakumbatiana. Dini inasema la, haifai kama si mahramu yako. Kwa hiyo hapo utachagua mwenyewe. Kwa hiyo ikija sehemu hivyo watu wanapeana mikono, ukishika ukisema sitaki, itaonekana shamba. Ustazi wewe bwana, ustazi mwacheni. Mara moja ilitokea mawqif, alialikwa shekhe mufti katika munasaba wa watu wenye nini zao, yani hadhi zao, mawaziri nani nani, wakamwalika, yani lengo la dhahir kama heshima, lakini batini yake kama kumfanyia istizai. Kama walikuwa wanamchuma wanatafuta mawqif, halafu mawqifu ile iwe ndio ushahidi kwa watu wengine kwamba jambo hili hata mufti anafanya. Kwa hiyo wakamwalika munasaba ule wakaweka chupa za ulevi. Kuna mambo ya wanasema huko nje siku hizi ni kujaluka, wanasema kumwagilia moyo. Wanasema kumwagilia moyo. Umesikia Sheikh Hamad? Kafurahi. Pombe wakinywa wanasema wanamwagilia moyo. Kwa zikawekwa zile, alafu watu wakakaa pale, akaingia mufti. Fika pale kaona watu vile mambo ya ajabu ajabu, akauliza kitu gani hichi? Akaambiwa hiyo ulevi. Hakufika katika kiti, akachukua fimbo yake ile gongo, akavunja vunja zote zote, alafu akageuza akaenda zake. Kwa hiyo wale watu wakachukua ile ni advantage, wakataka kumpeleka juu kwa bosi mkubwa, kwamba bwana, huyu mtu tumemwita ilikuwa munasaba wa kitu hichi na hichi na hichi, katufanyia jambo hili, aibu, fedheha. Jawabu likatoka kwa mkubwa kwamba wenyewe mmelitaka, wenyewe mmejitakia. Hafla kama hizo hawaaliki watu kama wale. Kwa hiyo wale lengo lao lilikuwa wapate mawqif kwamba bwana, hii hafla ilikuwepo na hapa picha inamuonyesha kwamba kakaa kwenye meza Henken ipo. Kwa hiyo ile jambo hajalikemea, ni jambo ambalo sasa yeye anaanza kuendana na wakati hivyo yani. Lakini kwa kuwa alithibiti katika imani yake kaondoka, kashinda yani. Kwa hiyo yeye akaonekana ni mtu, ikaja baadaye comment kwamba bado anaishi miaka ya nyuma, bado anaendeleza Uislamu wenye kutumia nguvu, sijui hataki ile Uislamu wa kisasa, sijui tasamuh na nini na mambo mengine. Yote hayo inatokana na hukumu hii hii au thamani hii hii waliotupa kwamba kila ukishikamana na kheri wewe unaonekana mshamba. Kwa hiyo unatafutiwa zile mawaqifu zile kuonekana bwana, hili jambo linawezekana. Wewe usinywe tu, lakini iwache, kaa tu usinywe. Wewe usinywe, wache wengine wanywe. Kwa hiyo inaonekana jambo jepesi. Unataka ufanye kusema mimi sikai hapa shamba. Na bila shaka Sheikh Omar anasema huyu mujrim ni mbaya zaidi kuliko kafiri. Ni kwa nasi ya Qur'ani na kwa mujibu wa siyaki ilivyokuja, Bila shaka ubaya wake uko wazi, kwa sababu yeye anaendelea kubaki katika uoni wake. Kwanza yeye kakataa, kwa hiyo hakutosheka na nafsi yake, akataka na mwingine pia naye akataa. Inawezekana kafiri akakataa, lakini kabaki yeye imani yake na nafsi yake tu, asimuingilie mwingine wala si kila mmoja akachukua uhuru wake, lakum dinukum waliya dini. Kwa akabaki yule ni kafir, lakini haingilii uhuru wa mtu katika kuabudu au nini. Lakini mujrim yeye hatosheki na hivyo. Mujrim anataka yeye afuatwe, yeye hataki na mwingine asitaki, yeye hafanyi na mwingine asifanye. Kwa hiyo hatosheki na dhati yake tu, anaingia na kumzuia mwingine. Kwa hivi vilivyotajwa hapa, Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia baada ya kufungulia ule mlango ule wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, kututanabahisha kwamba kutakuwa kuna vihunzi hapo mbele vitawekwa katika wakati ambao mtu ataamua kufanya mashindano ya kuingia katika wema, atakapoamua kufanya yeye kuwa mwema na kushindana katika kufanya wema, atakapoamua kuzitaka zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala kule peponi, akataka aingie, akaipinda nafsi yake, atakutana na vihunzi hivyo ambavyo ni vihunzi hatari. Mpaka hapo huoni kwamba hawa watu walitumia nguvu, hamna. Silaha kubwa waliotumia ni vitimbi vya maneno ambavyo vina athari kubwa kumbadilisha mtu kuliko vitimbi vya vitendo wakati mwingine, kwa sababu neno linakuja, linaingia, linakariri, linakariri, linakariri mpaka athari yake inaonekana kuliko kwa vitendo. Kwa vitendo inaweza yule unaomfanyia na yeye akafanya ushindani. Kimwambia usisali, asema nasali, usisali nasali, akashindana kwa vitendo. Lakini kwa maneno ikawa anamshawishi tu kwa mbali, kamwanzia utawahi jamaa, chelewa kidogo, usisali msikiti ule, tutasali msikiti ule kule, hamna neno bado la asiri, wakati wa isha mrefu, hivyo kidogo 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 mpaka yale maneno yanamwathiri, anaanza kuyafuata. Kwa hizi silaha zilizotajwa hapa au hivi viunzi ukiviangalia, hakutaja Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa watu watatumia nguvu. Hawatumii nguvu, na ndio huu ulimwengu tunauona tunaokwenda nao sasa. Hawatumii nguvu kwenye kutupotoa, wala haji mtu hapa mzungu au nani akasema bwana nafunga msikiti kuanzia leo msije kusali, lakini kaunda TV ambayo inaonyesha ligi ya mpira, akapata watu zikaingia katika akili yao kwamba sasa hivi kuna finali pale zinapigwa penalty, nataka nione nani kafunga nani hajafunga, huku kad qamat sala. Wanaingia kwa namna hiyo yani. Kwa hiyo itakuwa yeye kamili zaidi kwenye kusubiri nani atashinda kuliko kwenye kad qamat sala. Wala hakwenda kuzuiwa, hakwenda mtu akamfunga pingu akamwambia bwana hapo usinyanyuke wala usiende kusali, hajakatazwa, hajatumika nguvu. Kilichotumika ni hadaa hizi wanazoziweka hawa almujrimun kwa ajili ya kututoa sisi katika kuendelea kushindana katika kheri, ili tuwafuate wao, tuseme tunakwenda na wakati, wakati ambao sisi wenyewe ndio tunaupoteza, wala haujatupoteza. Mara nyingi tunasingizia wakati, wakati hauna tatizo lolote. Ni sisi ambao tunaishi katika huu wakati ndio wenye matatizo. Hata mshairi kasema, naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamani na aibun siwana. Tunautia aibu wakati wetu, wakati aibu ipo kwetu sisi. Na wakati hauna aibu yoyote isipokuwa aibu yake ni sisi kuwa ndani ya huo wakati. Kwa hiyo tunasema tuende na wakati, wakati ndio unaotutaka sisi tuupeleke. Sisi ndio tufanye yale ambayo yatakwenda na wakati wetu, sio sisi tuufuate wakati ambao tumetengenezewa na hao almujrimun, kwamba sasa wewe ukitaka kuonekana modern basi fanya hivi na hivi na hivi. Ukitaka kuonekana mshamba, na mtu hataki kuonekana mshamba, hataki kuonekana mtu ambaye hajaenda na wakati, anataka kuonekane mtu ambaye yuko katika grupu la watu na yeye mtu. Kwa hiyo zinakuja zile taathiri.
Athari zile naathiriwa kwa maneno, kwa vitendo, zinaenezwa propaganda, wakati mwingine inawekwa mpaka masharti. Bwana, ukitaka hichi fanya hivi, huwezi kusoma mpaka fanya jambo hili, fanye discussion ambayo itakuwa kuna mchanganyiko, kuna wanawake na wanaume, tunakutana garden tunasoma. Kwa hiyo tutasoma kilichotupeleka pale na tutasoma na mengine na mengine. Kwa hiyo kidogo kidogo tunapelekwa huko kutolewa katika njia ya wema na kupelekwa katika njia ya uovu. Huwa iangalie sasa hivi dunia imefika wapi kwenye hayo mambo na mabalaa yanayoenea duniani, ukizungumzia maadili. Sababu yake tunasema tunakwenda na wakati, kumbe tupo nyuma ya wakati. Tunakwenda mambo kinyume nyume. Tulionekana sisi wajinga wakati hao walituwekea hayo mambo ndio wajinga. Na sisi na ujinga wetu, watu na ujinga wao wanafuata, kwa sababu wameamua kukiweka hichi kitabu pembeni. Ukisoma dini hamna maslahi, ukisoma sijui Qurani hakupeleki kokote. Sawa, tusome masomo yote tunatakiwa, hasa tuwe na mapilot wetu, tuwe na madaktari wetu, tuwe na wanasayansi wetu, lakini waliosimama katika misingi ya Uislamu. Sio kwamba awe profesa lakini anaikataa Qur'an, anasema bana kila kitu nature, profesa yake itakuwa zero, hauna thamani. Kwa hiyo kwenye wema huu kuna vizingiti hivyo, kama havijatukumba sisi, kuna vizazi vyetu nyuma navyo pia vinataka kutayarishwa kukumbana na zahma kama hii ya mbele, ambayo huku atakuja kutolewa katika njia kabisa na kuja kujikuta huko wanaangukia katika shimo ambalo kutoka ndani yake ni vigumu. Tangu chini huku sasa hivi wanaanza, wanakuwa, wanakwenda na mengine maskulini mwetu, vyuoni mwetu, majumbani mwetu, zinapandikizwa zile fikra. Kwa hiyo mtu anaona lile jambo ni la kawaida. Namuuliza, mbona wewe unamwacha binti yako anatoka na mtu aliyekosewa mahram? Ah, kawaida, mtoto wa ami yake. Sawa, mtoto wa ami yake, lakini sio mahram. Sheria inasema hivyo, kama watatoka lazima wawe kwa mwingine watatu walikuwa mahram yake. Kwa hiyo inachukuliwa jambo la kawaida la kawaida, baadaye inakwenda inakwenda inatanuka inatanuka inatanuka, alafu tangu sasa ikifika miaka 18 basi ana uhuru wake. Kasali hajasali usimuulize, kafanya nini kafanya nini usimuulize. Ukimuuliza huo ni ushamba. Kimlea na mtoto naye anapandikizwa tangu chini huko, kwamba wewe bwana, mpaka sasa miaka 18 babako anakugomba, unamuogopa mama, unamuogopa baba, mtoto wa geti kali, sijui wewe kijana wa kiume na kiamba mtoto wa geti kali, unaona geti kali wanasifiwa watoto wa kike. Wewe na mimi nataka nithibitishe ujana dume wangu. Wewe naanza kutafuta baza, naanza kufanya nini, marafiki na hivi, huko tunakwenda kidogo kidogo. Pengine baba atasema mwanamume hana neno, kishakuwa mkubwa. Lakini mbele kuna fikra anaziokota, ndo anakulia mule, anakwenda anakwenda anakwenda. Na udongo finyange ungali mbichi, ulimaji sio anasema, na samaki mkunja angali mbichi. Kwa hiyo kuna vizazi nyuma yetu huku vinataka vikunjwe, vinataka visokotwe hivi vitengenezwe kwa kutumia hichi kitabu chetu cha Qur'an. Lakini tutakapofanya hivyo tuwe na uhakika 100% kwamba maneno yatakuja, kejeli zitakuja, na fitna zitakuja, na vishawishi vitakuja. Hapo sasa kama utakamata au utaachia ni juu ya nafsi yako. Kama utasema bwana, nilitaka lakini bwana nyumbani wakali, nyumbani wakali, mimi sitaki mtoto atoke hivyo, lakini mamake. Hiyo itakuwa tena juu yetu sisi wenyewe. Lakini ulimwengu na hao waovu wanaotutizama kwa macho hayo, wakitutathmini, wakituona washamba, wanataka watuvute kwao. Sasa kama tunautaka ustaarabu kuwafata wao, kila mmoja na nafsi yake. Kama tunautaka ustaarabu wa kweli kweli, basi ni huu wa kitabu hichi cha Qur'an Karim ambacho kimetuongoza kwenye ustaarabu safi kabisa, pure kabisa, ambao unaendana hasa na maumbile ya mwanadamu.
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika imani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na vishawishi vyote ambavyo vitatutoa katika njia hiyo ya imani. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam, fahhimna ma lam nafham, innaka anta ar-rabb wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala